Vikosi vya kijasusi vya Uturuki vimemuua mshukiwa kiongozi wa kundi la ICC Abu al-Hussein al-Hussein al-Quraish. Hii ni kwa mujibu wa Rais wa Uturuki Recep Tayyip Erdogan aliyetangaza taarifa hiyo. Kwa mujibu wa Rais Erdogan, amesema maafisa wa kijasusi wa Uturuki walikuwa wakimfuatilia kwa muda mrefu anayedaiwa kuwa kiongozi wa kundi hilo la watu wenye misimamo mikali kabla ya kuanzisha operesheni yao. Mtu huyo alitengwa kama sehemu ya operesheni ya shirika la kijasusi la Uturuki nchini Syria siku ya jana, Erdogan alisema katika mahojiano na shirika la utangazaji la TRT Turk siku ya jana Jumapili. Tutaendeleza mapambano yetu na washirika na mashirika ya kigaidi bila ubaguzi wowote, rais aliongeza. Duru za ndani na usalama za Syria zimesema kuwa uvamizi huo ulifanyika karibu na mji wa Jindayris kaskazini mwa Syria unaodhibitiwa na makundi ya waasi wanaoungwa mkono na Uturuki na miongoni mwa maeneo yaliyoathiriwa zaidi na tetemeko la ardhi la Februari 6 lililozikumba Uturuki pamoja na Syria. Hakukuwa na tangazo kutoka kwa ICC, jeshi la kitaifa la Syria, kundi la upinzani lenye uwepo wa usalama katika eneo hilo, halikutoa maoni yoyote mara moja. Mwandishi kutoka shirika la habari la AFP kaskazini mwa Syria alisema maafisa wa kijasusi wa Uturuki na polisi wa kijeshi wa eneo hilo wakiungwa mkono na Uturuki wamefunga eneo la Jinderes siku ya Jumamosi. Mkazi mmoja ameliambia shirika la habari la Reuters kwamba mapigano yalianza kwenye ukingo wa mji huo usiku wa kuamkia Jumamosi hadi Jumapili, yaliyodumu kwa takribani saa moja kabla ya wakazi kusikia mlipuko mkubwa. Eneo hilo baadaye lilizingirwa na vikosi vya usalama ili kuzuia mtu yoyote kukaribia. Al-Quraish alikuwa kiongozi wa ISIL mnamo Novemba mwaka 2022 baada ya mtangulizi wake kuuawa. Kundi la ICC lilitoa maeneo makubwa ya Iraq na Syria mwaka 2014 na mkuu wake wakati huo Abu Bakar al-Baghdadi alitangaza ukhalifa wa Kiislamu katika eneo ambalo lilikuwa makazi ya mamilioni ya watu. Lakini kundi hilo lilipoteza udhibiti wake katika eneo hilo baada ya kampeni ya vikosi vinavyoungwa mkono na Marekani nchini Syria na Iraq pamoja na vikosi vya Syria vinavyoungwa mkono na Iran, Urusi na wanamgambo mbalimbali. Wapiganaji wake waliosalia sasa, wengi wao wamejificha katika maeneo ya mbali ya Syria na Iraq na bado wanaanzisha mashambulizi mara kwa mara. Hata hivyo, katika siku za hivi karibuni viongozi kutoka Uturuki, Syria pamoja na Uturuki pamoja na Iran walikutana juu ya kujadili namna ya kupambana na ICC, lakini pia na vikundi vingine vya kigaidi katika eneo hilo la Syria. Mtazamaji wa The Hill TV Tanzania, usisahau kulike, usisahau kucomment, lakini pia kusubscribe channel yetu hii upate taarifa hizi kwa undani zaidi. Naitwa Adamu Hussein.